Yeah, mi naitwa Mr. Countdown Millard Ayo, mtu kwa nguvu wa 88.5 Super Brand ya Clouds FM, mtu wangu wa nguvu Lock City Mwanza 88.1. Leo bwana nakuletea story moja tu kuhusiana na baada ya kusikiliza utamu na ngoma inogile ya Tigo Fiesta 2018 vibe kama lote, kumbe hata rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete anafahamu kuwa Fiesta iko Mwanza. Nilijaribu kutafuta sauti yake na hapa inakuja hewani. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nachukua nafasi hii kuwashukuruni sana na ninawapongezeni mno. Hey, mana vijana wanasema vibe kama lote. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Mwanza na niwakaribishe kwa hari kubwa na utashi mkubwa. Twendeni CCM Kirumba, shilingi 10,000 unaweza kuona zaidi ya wasanii 15. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Clouds FM. Asanteni kwa kunisikiliza. Hiyo ndiyo ilikuwa story namba 1 leo nilikuletea JK, moja kati ya viongozi waliopendwa sana nchi hii. Mimi ni Mr. Countdown, mtu wako wa nguvu wa Dam Dam milele na milele, Millard Ayo. Endelea kunicheki kwenye Twitter pamoja na Instagram Millard Ayo.
Bana, do umetisha sana bro. Kwanza tufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Okech Okech.
Okay. Ilikuwaje mpaka ukajigundua kwamba una sauti ya, yaani unaweza kufanya sauti ya Millard Ayo?
Ukweli ni kwamba mshikaji namkubali na namfuatilia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kwenye kipindi cha Amplify ambayo huwa ni saa 1 mpaka saa 3. Nafuatilia sana, yani nafuatilia sana. Hususan zamani sana nilikuwa nafuatilia kipindi kile wakati anatoa zawadi ya voucher shilingi 5,000, anataja namba labda 4 baadaye nilikuwa nakosa lakini nilikuwa natamani siku moja nishinde, lakini ilikuwa ngumu. Ukimpenda mtu ndio unamfuatilia. Kwa hiyo Millard Ayo namkubali, ndio maana napenda kumsikiliza, ndio maana napenda kumuiga pia. Kwa hiyo na uwezo kuongea kama yeye.
Sawa sawa. Na imewahi kukuletea faida yoyote kwenye kuiga hiyo sauti ya Millard?
Sauti ya Millard Ayo imeshakuletea faida moja, kwa sababu asilimia kubwa Millard haonekani kwenye TV, anasikika tu kwenye redio, sio? Kwa hiyo kuna sehemu nilikuwepo nikaongea kama Millard Ayo. Sawa? Yaani nikatune hivyo hivyo tu na nikavaa lile kofia nilovaaga nikageuza hivi kama yeye. Kwa nijikuta kuna mama mmoja alijitolea akanunua chakula, yani nikala pale, lakini langu moyoni.
Okay.
Nikasema hapa akija kugundua sijui itakuwaje. Lakini nashukuru Mungu mpaka nikamaliza.
Okay.
Hakujua kama huyo Millard copy. Kwa hiyo yule akapata uhakika kwa sababu sikubadilisha sauti. Niliongea mpaka mwisho. Kwa hiyo akanifuata akasema, bwana mimi nampenda sana Millard Ayo, nimefurahi kukuona na nini na nini. Nikajikaza, unajua nikajikaza mpaka zile stories za kawaida sasa za uso kwa uso na yule mama. Nikawa naongea kama Millard Ayo. Akiniuliza kitu nakijibu, lakini kuna vitu vingine sina uhakika navyo, lakini kwa sababu ninaamini hafahamu. Kwa hiyo nikajikuta mimi napiga zile story, basi kanunua michips, mikuku nini, nilikula.